Kuna revolution fulani ya kimuziki wasanii wanataka kuifanya. Wasanii nao hizi ngoma mbili tatu nimeziona ni inaonyesha wasanii wamekuwa matured, hasa Mbosso na Nandy. Ngoma ya Mbosso ya Darasa la Saba imeonyesha ukubwa. Ngoma ya Nandy ya Asante imeonyesha ukubwa. Ngoma ya Darasa la Saba ya Mbosso imeonyesha mapinduzi. Takwambia mapinduzi gani? Ngoma ya Asante ya Nandy imeonyesha mapinduzi. Takwambia mapinduzi gani? Wasanii wetu ni waumini sana wa kuonyesha kwamba wameshuti kwenye magorofa ndio onekane video ni kali. Unachowaza ni idea, sio magorofa wala kushuti tauni. Ndo kitu ambacho Nandy na Mbosso wamekionyesha. Wamefanya mapinduzi sehemu gani? Mapinduzi wanayofanya ni kuirudisha kwenye ramani Bongo Flava. Tulipitia upepo mkubwa sana wa mapiano, si vitu gani. Nianze na ngoma ya Mbosso ya Darasa la Saba. Hii ngoma imeenda kuwakumbusha watu wapenzi wao wa mashuleni, na ndio challenge ambayo inafanyika sasa hivi. Kila mtu anajaribu kumposti mpenzi wake wa darasa la saba. Ukiona hivyo, maana yake ni wimbo ambao tayari umeanza kupenya. Mbosso ameprove again kwenye swala la uandishi. Mimi toka nimfahamu Mbosso sijawahi kuona katoa ngoma mbovu, sijawahi kuona. Niachane na ngoma ya Mbosso nije kwa Nandy. Nandy ameleta Asante. Very interesting story. Nandy ameprove yeye ni msanii mkubwa. Nandy amewajibu watu ambao walikuwa wanaamini Nandy ameshuka kimuziki, Nandy kaisha kimuziki. Amekuja kutujibu kwenye Asante. Kaonyesha ukubwa kwenye uandishi, kaonyesha ukubwa kwenye video. Story ya video hii inavutia na ndio watu wengi wameipenda. Unaishi nyumbani, unapitia maisha magumu, inatokea bahati mbaya, unapata majanga, nyumba imeungua, kuna baadhi ya watu wako wa karibu wamepoteza maisha, unaanza kupambana na maisha. Rafiki yako anakuja town, anapata mchongo, anakuwa mfanyakazi wa ndani, na yeye anakupatia wewe, anakutafutia kazi, anakupatia na wewe unaenda town. Baada ya mafanikio kuwa makubwa, yule rafiki yako anaanza kukuonea wivu tena, unaelewa vizuri, anakufanyia figisu ufukuzwe, lakini Mungu akawa anakulinda. Nimependa sana upendo wa mastaa wa kike, wameonyesha upendo wa hali ya juu. Inawezekana Nandy kawalipa wherever, lakini wameonyesha upendo wa hali ya juu kuja kumsapoti Nandy kwenye ngoma yake. Hizi ndio story ambazo watu wanazitaka, story ambazo zinagusa maisha ya watu, sio nyimbo ambazo mnazifanya kwa faida zenu wasanii. Na mimi niseme kitu kimoja, mwaka huu sijui TMA wanaandaa tuzo ngapi, kwa sababu mwaka huu patachimbika. Wasanii wameamua, wapo serious. Kuna video pia ameachia Rayvanny ya Toto na alisema Toto ndio video bora ya mwaka. Mimi siwezi kupitisha kwa sababu video nzuri, lakini sio ile. Mimi niseme kitu moja, katika video za Rayvanny nishawahi kuziona, huwezi kuniambia ndio video kali kwa Rayvanny. Labda tuseme ya mwaka huu, huenda mwaka huu tukamwona Rayvanny yule wa zamani wa Tetema na nini akarudi tena kwenye piki yake.